Yaani sisi ni wazuri wa kulipa madeni, lakini sio wazuri wa kukusanya madeni. Nielekeze kwamba hizi pesa tunaodai milioni 734 100 125,043, nataka kupata mpango kazi na mpango mkakati wa kukusanya madeni haya unifikie ndani ya siku 7, ili tujue kwamba hela hizi kwa wadaiwa wa halmashauri ya Tunduma, wadaiwa wa serikali watalipaje. Paving, hizo taarifa zipatikane ndani ya siku 3, zipatikane. Ya kwanza, msingi wa kukataa zile paving zilizotengenezwa Tunduma hapa pa mkoani Songwe, alivikataa mhandisi kwa kivigezo gani? Atupe hiyo taarifa. Lakini la pili, atupe taarifa ya kukubali paving kutoka Dar es Salaam vilivyokidhi vigezo, atuambie alipima kwenye mamlaka ipi. Lakini la mwisho atuletee, atupe sababu ya kuenda kununua Dar es Salaam baada ya hapa, baada ya hizo nyaraka kuja. Lakini la mwisho, hiyo quotation lazima ipatikane, kwa sababu hiyo ipo. Maanake usingeweza kwenda kuwapa watu wa huduma vigezo kukuletea hizo paving wakati wewe hujawapa unahitaji paving zenye ubora upi, viwango vipi na idadi gani na kwa bei ipi. Na kama havikupatikana ndani ya siku 3, hatua za nidhamu zichukuliwe juu ya mhandisi huyu. Uingie kazini kuchunguza. RPC kupitia RCO uingie kazini kuchunguza na vyombo vingine vya kiusalama. Na hili natoa angalizo maalum kwa TAKUKURU. Mara nyingi tukiwapa maelekezo TAKUKURU, dhana iliyojengeka kwenye umma, yani kama vile tunaweka kwenye friji, jambo hilo ndio limekwisha. Tukiwapa taarifa, tunataka taarifa na hatua zichukuliwe, na tunamaanisha. Na ndio maana maelekezo yote niliyotoa hizo kwa RPC au TAKUKURU na yafuatilizia kila baada ya muda. Hakuna jambo litaishia hewani. Kila jambo nataka nipatie mpaka mwisho wake, na taarifa mlete kwenye kamati za usalama za wilaya na mkoa, maendeleo ya hayo masuala yote tutolea maelekezo. Tuondoe dhana hii ya kusema jambo lilikuwa kama imeshindikana, nataka kwamba kuepusha mtumishi kala hela ili kumsave, anamwambia naulete TAKUKURU. Baada ya TAKUKURU hakuna uchunguzi, hakuna taarifa, hakuna hatua, yani mambo yanaendelea kama kawaida. Hiyo tunataka Songwe iishe. Kipewa maelekezo TAKUKURU, chombo chochote cha uchunguzi, chunguza, leta taarifa. Fedha hii iliyopotea milioni 57 kwenye paving hiyo ndio hiyo naizungumza. Yaani lazima tuchukue hiyo hatua. Ukosefu wa nyaraka milioni 92,307,628. Maana yake mmelipa watoa huduma bila kuchukua risiti. Kati maelekezo ya serikali, ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti. Na nyinyi mmenunua, ni taasisi ya serikali, unalipaje kama mtu hana risiti, hana nyaraka? Tafasiri nyepesi kwamba hayo ni malipo hewa na hakuna huduma yoyote mliopata. Na mpaka leo kama hoja hii haijafungwa, tafasiri yake huyo aliyolipa hela zetu anazo na anapaswa kuzirudisha ndani ya mfuko wa serikali zikatoe huduma. Kuendelea kukaa kusema tunatoa wiki mbili, mwezi, ni kutengeneza mianya ya rushwa zikatengenezwe risiti feki ili kuja kuhalalisha haramu kuwa halali. Hilo jambo halikubaliki. Kama risiti zipo zikishakuwa saizi ameshapewa mkaguzi na hiyo hoja imefungwa. Ni imani yangu imefungwa. Kama haijafungwa, mkurugenzi, wale waliolipa chukulia hatua za kinidhamu na waturudishie fedha zetu tukawahudumia wananchi wa Tunduma. Hizi kuzingatia vibali majengo, sisi taasisi ya serikali au taasisi za serikali tunatakiwa tuwe mfano wa kutii sheria bila shuruti. Haiwezekani unaenda kujenga jengo la serikali, wewe huna kibali cha ujenzi, Wewe huna tathmini ya athari ya kimazingira, wewe huna vitu vyovyote vile, halafu wewe unataka ukasimamie wengine. Hili liwe mwanzo na mwisho. Ujenzi wote wa majengo ya umma, majengo ya serikali katika mkoa wa Songwe yafuate taratibu za ujenzi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zingine. Vipatikane tathmini ya mazingira, vipatikane na vibali vya ujenzi. Bahati nzuri vinapatikana hapa hapa kwenu katika halmashauri. Fedha za marejesho milioni 418,447,838. Fedha hizi zilikuwa ni deni la muda mrefu la hela ya vikundi ambayo ilikuwa ni milioni 454,509,538. Imefanikiwa kurejesha milioni 36 tu 61,700. Fedha hizi, la kwanza nipate orodha ya vikundi vyote vyenye fedha hizi na majina ya wana vikundi hivyo wote tupate, na msingi wangu hawa watu wake, manake inawezekana yuko kwenye kikundi A halafu akasema hakilipiki, kesho watu hao ambao hawalipi hela za serikali wanaenda kuanzisha kikundi kingine chenye jina kingine, wanaleta tena kuomba mkopo. Tuwatambue, hata akihama huyu akopesheki, ambia wewe ulikuwa na kikundi fulani hujalipa. Kwa hiyo sababu hatukupi kwenye kikundi hichi ni kwa sababu kwamba wewe sio mlipaji. Na ili nitoe tahadhari kwa wananchi wa halmashauri ya Tunduma, kwenye kikundi chenu tukikuta hata mtu mmoja au wawili wanadeni kwenye kikundi kingine wamekimbia, hicho kikundi hakitopata hela. Hela zitaendelea kubaki salama, sababu hatuwezi kuwaadhibu wengine eti tuseme hatutoi kama mlivyofanya nyinyi eti kwa sababu ya makosa wengine. Hela ziendelee kutolewa mikopo. Hizi zimekuja kwa mujibu wa sheria kuwasaidia wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kama mimi sijarusha, usimwadhibu Fakii. Kama Fakii hajarudisha, usimwadhibu Rasi. Yeye hajakopa. Anasema kwamba tumesimamisha mikopo kwa sababu marejesho hayaji. Marejesho unatakiwa kuyajua ndani ya miezi mitatu kwa mujibu wa kanuni. Ukishampa mtu mkopo ndani ya miezi mitatu aanze kurejesha. Kwa hiyo mkopo chechefu unaweza kuona ndani ya miaka mitatu, miezi mitatu. Sasa makosa yetu tusije kuadhibu watu wengine kukosa mikopo. Kwa hiyo mikopo iendelee kutolewa, tusitafute kisingizio cha kusema kwamba marejesho sababu harudishi. Kama hawarudishi, kuna sehemu ambayo hatujawajibika, kwa sababu hii ni haki yao, Wanatunduma ni haki yao Watanzania kupata mikopo hii. Fedha hizi za mikopo, na ndio maana tunatengeneza hoja. Tunasema sisi hatukutoa kwa sababu tumehofia marejesho hayarudi. Wakati kumbe tunatengeneza hoja nyingine, kwa nini hela za mikopo zimebaki kwenye nini? Kwenye akaunti, na wakati wakopaji wapo na hizi zimetengwa kwa mujibu wa sheria.
Mkuu wa mkoa, hoja jinsi ilivyokuja hapa, hatua ambazo tayari tumeshazichukua, tayari tumesharuhusu mashauri mbalimbali kwenda mahakamani ili pesa ya umma iweze kurudishwa. Ndio maana katika lile deni unakuta kuna milioni 30 ambayo inarejeshwa. Hizo ni hatua za baraza hili ambalo tayari limeshafanya. Kwa maelekezo yako tunazidi kwenda kuongeza spidi zaidi ili pesa hiyo irudi. Niagize hapa kwa mkurugenzi wangu kuona hoja zote ambazo ziko mahali hapa, kuona hoja zote zije sasa kwa kila vikao vyetu vya baraza. Ayo mradi hoja hatujaifunga yangu, tulikuwa tunapitia mara kwa mara mara kwa mara, na sisi tunatoa ushauri wa kwenda kuzifuta hoja hizo, na kuliko sasa tukasubiria mwaka upite halafu ndo tuje tuzilete mahali hapa.
Ofisi ya mkuu wa wilaya tungetamani katika kazi tunazoendelea kufanya kwa kipindi hiki kitakachofuata tufanye vizuri zaidi kuliko sasa, kwa sababu ni heri mwisho mwema kuliko mwisho mbaya. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ni kama tunakuwa tumevalia makaa ya moto, kwa sababu tunatakiwa tufanye vizuri zaidi.